Wa Tanzania tu nimesema ukipitia CV yake uwe mwenyewe kama binafsi, kama mshabiki wa timu pinzani, unaanza kunyong'onyea. Mtu amefundisha experience ya Tunisia, karibia bingwa mara tatu kombe la klabu bingwa. Amezungumza Wydad Casablanca, karibia bingwa si mara tano. Unazungumza Mamelodi ana kikombe chake cha klabu bingwa sio mara moja, sio? Unafundisha Burkina Faso na ukubwa wake. Hizo zote huyu ni kocha ameenda kuhudumia na ametoa huduma katika hizo timu, na hizo timu zimefanya mambo makubwa zaidi. Sasa hiyo ndio heshima ya Young African. Sasa baada ya kuondoka Profesa Nabi, ambaye mimi naamini Nabi aliwabatiza kwa maji, huyu ambaye anakuja sasa atawabatiza kwa moto. Ndio CV ambayo tumemuona Miguel, kocha mkubwa kutoka Argentina. Argentina ndio bingwa kombe la dunia. Argentina anatoka Aguero, Argentina anatoka Maradona, Argentina anatoka Lionel Messi, mchezaji bora wa duniani. Kocha anatoka Argentina, jenga picha, jenga fikra. Kwa manake tunaenda kutengeneza standard nyingine mpya duniani na barani Afrika. Vilabu ambavyo msimu unakuja, mimi naamini kwa mimi binafsi inawezekana tukatengwa katika hii dunia, kwa sababu hakuna timu ambayo itatamani tena kucheza Young African, kwa sababu una kocha mkubwa, una kikosi kikubwa, ndio ambayo unasema ubatizo wa moto unatarajia katika msimu unaokuja. Huyu kocha CV yake hakuna barani Afrika na duniani kwa sasa. Na sisi Young African timu kubwa tumechukua kocha kubwa, timu kubwa, kocha kubwa, matokeo makubwa tunayataji.
Kuna wengine walikuwa wakijaji zaidi sala sio la kocha, wengine walikuwa wakisubiria mashabiki kwamba nani atakayevaa jezi namba 6. Maana hili swali msemaji Ally Kamwe alikuwa kila muda anasema atakayemtaja anayevaa jezi namba 6 mimi najiuzuru usemaji. Hili pia unalizungumziaje? Na watu walikuwa wakisubiria zaidi swala kama hilo, lakini mwisho wa siku surprise limekuwa big zaidi kuliko hilo.
Of course, jezi namba 6 alisema msemaji, afisa habari wa Young African, msemaji la FIFA Ally Kamwe alizungumza kwa ukubwa huo.
Ndiyo.
Na hiyo ni kodi, hamna ambaye mwandishi yoyote ataweza kupata alivaa jezi namba 6. Ni ngumu sana kwa sababu mchezaji hatoki kwenye sayari ya dunia ya tatu ambayo tunaishi sisi. Huyu mchezaji anatoka kwenye sayari zingine, sayari ya Pluto huko ambao duniani si unanielewa? Yaani atoki kwenye sayari ya dunia ya tatu ambao sisi tunaishi. Kuna sayari nyingine huko za Pluto huko. Tunamtoa mchezaji huko ndo nakuja pale katika Young Africa atavaa jezi namba 6. Huyo ameshindikana. Huyo ametengwa. Siku tu ambayo anatambulishwa tu inakuja kupatwa kwa dunia. Unajua duniani kuna kupatwa kwa mwezi, si kuna kupatwa kwa jua. Sasa hiyo akishuka tu kupatwa kwa dunia, wote mtafahamu. Nakwambia siku hiyo ambayo anatambulishwa, dunia yote itapatwa. Watu karibia bilioni 7 na ushe. Macho yote yatakao Dar es Salaam na Tanzania kumwangalia mchezaji mkubwa katika timu kubwa anatambulishwa katika mambo makubwa. Huyo hamwezi mkapata nyie waandishi hata kwa dawa, hata mfanye nini. Hiyo tumeficha kodi.
Waziri wa mashabiki duniani. Hapa kuna kitu nilikuwa nakisikia chini chini kidogo kama unakizungumza hapa, lakini unakificha ficha hivi, kitu ambacho unasema kwamba msimu ujao inawezekana baadhi ya vilabu havitoshiriki. Hili unazungumziaje?
Kwanza na of course nitumia ni vile kupitia TE, kupitia TV kubwa sana hii ya jamii kubwa kuliko ambayo ya jamii, si ndio hivyo? Tunazungumza hii kubwa kuliko ya jamii. Niliwaambia kama mnakumbuka siku moja tulikuwa pale Jangwani, tuliwaambia kitu kimoja kuwa mashindano ya klabu bingwa ya msimu huu ulioisha yalikuwa ni dhaifu sana kuliko mashindano yote, na nikaweka vigezo nikamwambia, na bahati nzuri na ligi zingine kwa naendelea. Nilikuwa nakwambia kitu kimoja. Mashindano ya msimu wa klabu bingwa, timu ambazo zimeshiriki klabu bingwa, kwa mfano timu zilizo klabu bingwa makundi yako manne, si ndio? Timu 16. Kundi kupo kundi namba A ndo walikuwepo nani Wydad kwa Atletico, umeelewa sijui? Kundi namba B ndo walikuwepo akina Mamelodi National Al, walikuwepo nani Mamelodi National Al, walikuwepo hawa Coton, umeelewa? Na Al Hilal ya Sudani. Ile kundi lingine ndo walikuwepo Simba, sio walikuwepo Vipers, walikuwepo Raja Casablanca, walikuwepo na nani na Simba wenyewe, si umeelewa? Na ile kundi lingine kundi D ndo walikuwepo wale nanu Sedbudizi kule ya Algeria kama unakumbuka, walikuwepo Zamalek kama umefuatilia vizuri, na timu design kama hizo ambazo zilikuwepo, sawa. Timu zote kwa ujumla nikwambia timu 16 ambazo kwa mashindano ya klabu bingwa nikwambia kwa ligi ni dhaifu, nilikuwa ni dhaifu. Nilikuwa nasema ili uwe mkubwa ni lazima kwanza ili ucheze mashindano ya klabu bingwa ni lazima uwe bingwa katika nchi kwako. Kama sio bingwa basi ni nafasi ya pili. Si umeelewa? Sasa ukichukua zile timu 16 ukizipa kwa percentage ambayo ni 100%, si ndio? Kwa maana yake kila mmoja timu zile 16 ukigawanya kwa 100 unapata kama pointi 6 6.25 kwa kila mmoja pointi zake. Yani kila mmoja kwa asilimia. Si unanielewa?
Ndio.
Na kama mtu akiwa nafasi ya pili maana yake unamtemu kama anakuwa na pointi 3. Umeelewa sijui? Sasa jenga picha zile timu zote ambazo Leo ambazo kwa mashindano ya kabingwa. Jiulize timu gani ambayo imekuwa bingwa, si ndio, katika nchini kwao. Ndio maana nikwambia 40% zote zilicheza mashindano ya kabingwa zote msimu unaokuja, maanake wamepoteza, hawana hadhi ya kucheza kabingwa. Kwa mfano, nakupa mfano mzuri uweze kuelewa. Kuna kundi la Simba iko Oloya, si ndivyo?
Ndio.
Oloya bingwa sio bingwa, sio bingwa Gine. Bingwa Gine ni FN amekuwa bingwa. Kwa amepoteza ubingwa wake. Ukichukua katika point maana yake unapopata point ngapi? Point 6 amepoteza hapo, si ndivyo? Unakuja tena katika kundi la Simba alikuwepo na Raja Casablanca. Raja Casablanca alikuwepo nafasi ya pili katika ligi ya Morocco, sio? Sasa hivi Raja Casablanca wako nafasi ya 6, RS Berkane nafasi ya 5. Bingwa amekuwa bingwa FC Rabat, nafasi ya pili Wydad. Sio umeelewa?
Ndio.
Yaani Wydad amepoteza ubingwa. Sasa ukichukua hizo point 6, point 3, ukizitem zote katika zile timu, msimu unaokuja maana yake wao wamepoteza ubingwa kwao na zile pointi wamepoteza maana yake takriban pointi 40 mpaka 46. Tafsiri yake ni nini? Timu ambazo zilikuwa kwenye shirikisho nazo nyingi sana zimekuwa kubwa zaidi na zitacheza klabu bingwa. Kwa mfano FC Rabat wacheza shirikisho msimu uliopita, lakini ndio bingwa wa Morocco, kwa maana yake ataenda kuwa bingwa. Umeelewa? JS Kabylie ya Algeria wako nafasi ya 11. USM Alger ambao amecheza na Yanga wako nafasi ya 3 na kipao kimoja, akishinda kwa nafasi ya pili. Msimu uliokuwa unakuja kwa anawakika kucheza kabi, lakini JS Kabylie hawezi kucheza kabingwa. Experience ya Tunisia, si ndio? Wako nafasi ya 6 katika ligi ya kwa no, wako nafasi ya pili. Msimu uliopita walikuwa katika nafasi ya kwanza kwa bingwa. Kwa experience ya Tunisia inawezekana asiwe bingwa ligi ya wapi ya kwao, ambao kwa pointi 6 maana yake ukipungua maana yake apata pointi 3. Ukizitemu zile pointi Zamalek msimu uliopita kwa nafasi ya pili, lakini ligi ya kwao wako nafasi ya 4 msimu huu. Ya kwanza National wale, ya pili Pyramid ambao ndio wanaenda mashindano ya kabingwa. Kwa umeona hizo kwa kutemu. Ukiangalia huo ubora wao unaona mashindano ya kabingwa yalikuwa dhaifu. Lakini sasa ujiulize bingwa wa ambaye wa Morocco ambaye ni FC Rabat. Alikuwepo FC Rabat ndio bingwa kwa Wydad, Raja Casablanca wapo kule, wameshindwa kufurukuta bingwa mtu ambaye sio shirikisho anakuwa bingwa nchini kwao, lakini FC Rabat amefungwa, kama unaelewa, amefungwa nusu finali, amefungwa robo finali pamoja na nani? Amefungwa na simu Aja. Kwa timu ambayo kwa bingwa wa shirikisho kamfunga bingwa ambao wa ligi ya Morocco, ambao Raja Casablanca amekutana hapa na Simba kamtia chuma 6 hapa 3 kule 3. Hao unafahamu wewe, Wydad amekutana na Simba kule kamtia chuma 4 hapa 1 kule 1, zile penalti kapigwa chuma. Sio umeelewa wewe? Kwa it means kuwa kombe la shirikisho lilikuwa ni kombe bora zaidi kuliko kombe la kabingwa kwa mujibu wa statistics za takwimu hizi hapa. Lakini jiulize, fainali ya klabu bingwa na shirikisho ipi ambayo ilikuwa inasisimua zaidi kuliko fainali yoyote? CAF wenyewe na wachambuzi wengi walilalamika sana kwenye fainali ya shirikisho kwa sababu ilikuwa mpira unaonekana unachezwa na watu walizulumiwa mpaka wachezaji wakubwa wamelalamika. Lakini fainali ya kabingwa ilikuwa haina ladha. Yaani unaangalia kabisa kabingwa Wydad na National, unaona kabisa haina ladha, imepoteza ule mvuto. Kwa mashindano ya msimu huu ya kombe la shirikisho yalikuwa bora zaidi kuliko mashindano ya klabu bingwa. Nimekupa hiyo mfano, ASEC ndio bingwa sasa hivi, bingwa wa kule kwao. Timu nyingi zimekuwa mabingwa. Leo Al Hilal ya Sudani ambao sasa bingwa msimu ujao wacheze. El Merreikh msimu ujao wacheze. Ambao El Merreikh ambao kwa kundi moja na Zamalek msimu ujao acheze ligi ya kwao mpaka sasa hivi. Hizo zote kwa una mashindano kabi unatakiwa utemu hivyo vitu.
Bingwa.
Jenga picha sasa. Haya, Simba sasa kwa mashindano ya kabingwa. Nafasi ya ngapi katika nchini kwao? Nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, nafasi ya nne katika kombe la Azam Federation amesha nusu finali, si ndivyo? Nafasi ya sita, no, nafasi ya 8 kombe la Mapinduzi, nafasi ya pili ngao ya jamii. Huyu alikuwa kuna kabingwa na watu wakamwona ni bora, lakini Yanga ambaye kwa mashindano makubwa ya CAF ndio bingwa ngao ya jamii ambaye amemkanda Simba katika ngao ya jamii, amechukua kikombe, amechukua medali. Yanga ambao unasema yeye ndio amekuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara ambaye Simba yuko ndani yake mo. Yanga amechukua Azam Federation ambayo Simba yuko ndani yake. Yanga amemfunga Azam katika finali. Azam amemfunga Simba katika nusu finali. Unaona hiyo quality?
Afu unasema bora.
Alafu ukasema hapo unajua ukasema timu gani bora? Unasema Yanga ni bora kwa sababu kuna timu zozo Yanga amecheza finali, hizo timu zingine bado. Sasa ndio hiyo ambayo nimekwambia mashindano ya shirikisho ya msimu huu yalikuwa ni bora zaidi kuliko mashindano mengine yoyote kuhusu kushindana kwa bingwa kwa mujibu wa statistiki za takwimu. Si umeelewa sio? Jenga picha, Simba ameenda misimu mingapi? Misimu mitano. Ana pointi ngapi? Ana pointi 35 kwa CAF, si ndio? It means ukigawanya 35 kwa misimu mitano, maana yake unapata 7 kila msimu alikuwa na anatengeneza pointi 7. Si ndio hivyo? Alikuwa na shindano gani kabingwa? Sasa alikuwa pointi 7. Yanga katika msimu mmoja tu katika kombe la shirikisho ametengeneza pointi ngapi? Zaidi katengeneza pointi 20. Umeona hiyo thamani? Huyu mwenye 27 ni nani ambaye Alikuwa amegain sana, ametengeneza kitu kile. Unakuta Yanga amefanya vizuri zaidi kuliko nani? Kuliko si. Kwa muda mwingine lazima tuwape credit mashindano ya shirikisho. Ndio kwa mashindano yenye ladha na mashindano makubwa kwa msimu huu, kwa mujibu wa vigezo, kwa mujibu wa matokeo.
Nakusikiliza.
Ndio ndugu yangu.
E bwana, huyo ni Mwalimu Yanga alikuwa akitupa zaidi statistiki ambazo za kimataifa. Huyu bwana ndio, yani hili lingefaa kuwa semaji, lakini ndio hivyo, semaji la mashabiki duniani nzima hakuna. Ni nani? Ni Mwalimu Yanga. Bwana Mwalimu Yanga, tuendelee. E bwana, tumeona zaidi hapo mahundi uwanja unataka kujengwa zaidi hakuna. Unazungumziaje zaidi ukiangalia ile picha iliyoko ikizungumzwa pale kwenye skrini na ikionyeshwa huo uwanja, wewe kama unazungumziaje zaidi?
Kwanza uwanja ulikopo ni mkubwa na uwanja ulikopo mzuri kuliko kitu chochote, na haya ndo maono ambayo, na hii ono kubwa linatokana na viongozi kijana. Kiongozi lazima uwe na mission na vision. Mission ni ile mpango mdogo, vision ni ile mbali zaidi. Vision ya Yanga kuwa anataka uwe na uwanja wake, tongea huko Yanga, tongea huko na Kaunda, baadaye lazima tu improve, lazima tuwe na uwanja mkubwa zaidi. Ndio muona viongozi wana set hiyo standard, tuwe na uwanja mkubwa ambao utatusaidia sisi, uwanja ule ambao utaenda kwa uwanja kimataifa. Kwa hata kwa haina sababu yoyote watu kwenda Benjamin Mkapa, atakuwa na uwanja wetu, tutakuwa na mambo yetu. Kwa mtu akija katika uwanja wa Kaunda, tutaanza kumkanda kama tunavyokanda katika viwanja vingine, kwa sababu ni uwanja wetu, tutakuwa na mashabiki wetu, au tutachangana na mashabiki wengine, kwa sababu ni uwanja wetu, ni mali yetu. Kipekee lazima tumshukuru Rais Engineer Hersi Said, lazima tumshukuru ndugu wetu Makamu Arafat, wamepiga sana mwingi mno katika mwaka mmoja. Nisema duniani katika mwaka mmoja hakuna kiongozi yoyote ambaye amefanya mafanikio makubwa zaidi ya Engineer Hersi Said yoyote barani Afrika kwa kupitia michezo. Sawa? Pisa umesema hao wote hao unamuona Engineer Hersi Said ndani ya mwaka mmoja kashinda finali 4. Hakuna kiongozi duniani ambaye amefanya hivyo. So Man City ambayo Guardiola amecheza tu finali 3 na vikombe vitatu, si ndio? Yanga amecheza vikombe 4, finali amechukua vikombe vitatu, ana medali 4. Kwa haya ni maono, ni kazi kubwa ambayo amefanya. Na hakuna rais yoyote ambao Young African tongea enzi hizo akina Matunda, wakina nani, wakina Msola, msimu unaelewa, wakina Manji, hakuna ambaye alifika hii standard ambayo ametengeneza Engineer Hersi Said kuweka makombe na kutupeleka timu finali. Hii ni kipekee, lazima sisi kama wananchi na kama mashabiki tumpe credit kiongozi wetu, amefanya kazi kubwa zaidi. Kwa mnyonge mnyongeni, haki yake maua yake katika tumpe sasa hivi ayanuse kabla sio baadaye ameshaondoka.
Okay.
Sasa alifanya kazi? Hapana. Mtu anafanya kazi lazima tumpe appreciation, lazima tumpe shukrani. Amefanya kazi zaidi na amepeka Yanga zaidi. Na ile umeona sasa budget ya bilioni 20, hakuna timu yoyote ambayo itafanya katika ardhi ya Tanzania kwa budget kubwa namna hiyo. Kwa ile unaona sasa ile budget ndio unaona sasa hawa watu wako serious. Yaani kupitia budget unaona wako serious na mambo yao yako serious. Unaona hapa mtangaza mabenki ambao wanachama na mashabiki watakuwa na hizo kadi. Unaona hivyo vitu, unaona watu wako serious.
Ndio.
Sisi tumeanzisha ndo wa kwanza kuwa na kadi hizi, kadi za wanachama hizi ndugu yangu. So unaona tu mimi mwanachama brother, umeona hii kadi ya mwanachama, umeona hii kadi ya mwanachama hizo uingii bila kadi ya mwanachama, umeelewa?
Ndio.
Kwa hizo amefanya kazi zaidi. Sisi tunatoa kama darasa. Kwa Simba anatakiwa ajifunze kupitia Young African. Umeona mkutano umeenda Vesmos, hamna shida yoyote, wote wamepangilia vitu vimeenda. Lakini sehemu nyingine una mkutano ndio hivyo anasema nani ameuza magari tumkande. Sio, umeelewa? Mkutano umeenda huko hamna shida yoyote. Lazima umeona? Unamuona kabisa engineer kabisa huyu, unamuona kabisa huyu kiongozi mwenye maono na wananchi wanakubali. Jezi unaambiwa ziko tayari. Sasa kule upande wa pili jezi unasikia masi ziko Sudani, masi ziko Ethiopia. Yaani sio, unanielewa? Yaani wanaanza mashindano hawana jezi. Sisi tunaanza mashindano tunaje?
Yes.
Sisi kaka tutawafundisha mpaka waseme basi. Sisi ndo kioo cha mpira wa nchi. Sisi ni kioo cha mpira barani Afrika. Watu wajifunze wapitie Young African peke yake na sio kwa watu wengine.
Wenzenu waliwahi kuanza kufanya mkutano huu na mmeona mabadiliko yao, nyinyi na wao, yani tofauti yenu ni nini zaidi ukiangalia?
Kwanza mwandishi, wewe unatakiwa ufanye kazi kubwa. Chukua mkutano wa Yanga, chukua na mkutano wa Simba, si ndivyo? Afu angalia pima. Kule watu wanataka kukandana makofi. Nani kauza gari, nani kauza nyumba, nani pale, kwa sababu pale kwao pale ukienda pale nanu pale Msimbazi. Kote wamekodisha, hawana ofisi, hawana sehemu pa kukaa. Sisi brother tuna sehemu pa kukaa kama familia, tunaenda pale Kaunda Jangwa tunakaa. Leo nakaa wapi? Waulize.
Kote wamekodisha, hamna sehemu pa kukaa. Sasa timu kama hiyo na sisi haiwezi kutulinganisha mzee. Yaani haiwezi kutulinganisha. Timu wanakaa mara nakwambia siu mwenyekiti amefanya hivi, siu mimi nitatoa bilioni 20 sita. Yaani sisi hatuna, yaani sisi tunafanya mambo kisomi. Ndio maana viongozi wanachagua viongozi kisomi. Engineer amesoma mpira, engineer amecheza mpira. Mangungu amecheza wapi? Mangungu amecheza wapi mpira? Mwacha masiara. Sisi tumechagua viongozi. Yaani kipindi sisi tunakaa tunachagua viongozi, tunasema hawa wataka viongozi. Wenzetu waliamua kuchagua uwezo wa magari ambao ndio sasa hivi wanalalamika.
Naona wameamua sasa hivi kumweka mtengenezaji jezi mpya na sio Vunja Bei. Hili pia unalizungumziaje?
Kwanza nataka uelewe. Vunja Bei ana maduka yake baadhi katika nchi hii. Uongo kweli?
Ndio.
Anayo. Hebu niambie Sunderland ana duka gani nje ya Dar es Salaam? Alafu na kitu kimoja nataka mshinda kuelewa. Sunderland sio mfanyabiashara, sio mfanyabiashara wa jezi. Hawezi kutengeneza jezi. Amini nachokwambia hivyo. Anaweza kutengeneza jezi katika nchi hii standard ni Garibu peke yake na ni GSM peke yake ndio mwenye kazi, si ndio? Fred Vunjabei walikuja wenyewe kumtoa kwenye reli kwa sababu hapa, si ndio? Mara mdhamini huyu, mara mdhamini hajulikani, huyu ametoa pesa, umeelewa? Umeona huo, umeona kupukushani? Huyu amekuja ameingilia kati. Kaka, mimi nakwambia, kaangalia maduka yake, afu uambie kama kweli anaweza kutoa hizo hela bilioni 2. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Na hawa wanadanganya kwa sababu wanapenda kudanganya. Sasa wewe mtu tu ameshinda tu kufungua duka tu hata hapo hapo nani Mwanza au Morogoro, ana kaduka kamoja, kaduka jinka kwako tu juu. Alafu anakuambia ndo kaka Kariakoo kaduka kamoja tu, alafu anasema ati huyu ndo atatengeneza jezi.
Kariakoo. Wakati hadi Waha wanazo.
Kaka, hata mimi mwenyewe na duka na mimi na kaduka kamoja, hata kama mimi, yani kwa mfano kama mimi, yani mimi nikisema da na mimi na bilioni zangu mbili niweze kudhamini kaduka kamoja. Unajua ndo muda mwingine tunasema hawa wako serious. Na kitu kimoja, sijajua kwa nini amemtoa Vunja Bei, sijajua. Lakini Vunja Bei kwa jinsi alikuwa anaanza, kweli alipata changamoto, si ndio? Lakini angetakiwa anaendelea kujifunza kwa sababu ni bado mfanya biashara mdogo. Huyu sio mfanya biashara mdogo, huyu ni machinga. Unajua kuna mfanya biashara mdogo na machinga. Yaani machinga ni yule ambaye anachukua kitu anauza. Sio mfanya biashara yule unaweza kuwa na kiduka chako lakini mtaji wako ni mdogo.
Ndogo.
Yaani huyu ni machinga ambaye ndo anaaminisha anaweza akatoa. Si tuko hapa? Mimi naomba Mungu anipe kibali na wewe akupe kibali. Alafu anasema utakuja kuona. Watakuja kumwomba makofi. Hana uwezo huo ambao wanawadanganya, na bahati mbaya sasa lage ile kauli yao ndio inaweza kasimama ile mambumbumbu. Yaani mimi nakwambia kuongoza makolo ni rahisi sana.
Lage.
Mimi nakwambia kuongoza makolo rahisi sana. Unadanganyika na vitu vidogo vidogo tu ambavyo kwa mfano leo tuzungumze kweli leo. Tuzungumze kweli leo.
Ndivyo mzee wangu.
Yaani kwa mfano leo jenga picha. Wameondoa wachezaji wangapi mpaka sasa hivi?
Wameondoa karibu wa 7 8.
Ni 8. Na benchi la ufundi wametoa karibia 3.
Ndio, na bado thank you zinapita.
Na bado wanaendelea. Thank you bado wanaendelea. Ndio maana nasema mganga wa saa dogo ni mwaminifu sana kuliko mganga yoyote. Sasa jenga picha. Wachezaji 8 maana yake ni kikosi. Sawa, unaondoa kikosi.
Kwanza kuna kauli umesema mganga sawa dogo ni mwaminifu, unamaanisha nini sasa?
Nisema kitu kimoja. Sawa dogo. Nisema sawa dogo. Kama kuna mtu anataka kujifunza mpira katika nchi hii, au aone thamani ya mpira nchi hii, kama vijana ambao wanaangalia kwenye TV na kadhalika, alafu anamuona sawa dogo ndio mchezaji na anacheza timu hiyo, mchezaji anaweza kutamani kucheza mpira kwa sababu gani? Inspire, yani ampi ile hamasa kuona kama mchezaji wa kigeni. Kwanza analipa, kuna hizo tunazungumza, wanalipa vingi, wanalipa permit, wanalipa hizi kodi zingine, wanampa nyumba, wanampa mshahara. Mchezaji kama Sawadogo ni mfanyakazi ewa kama wafanyakazi wengine. Narudia tena, Sawadogo ni mfanyakazi ewa kama wafanyakazi wengine. Astahili heshima hiyo ambao mpaka sasa hivi hawajampa thank you. Mkude amefanya mambo makubwa sana kwenye timu yao, lakini ameondoka kwa kumdhalilisha. Erasto Nyoni amefanya mambo makubwa sana katika timu yao, lakini ameondoka kwa kumdhalilisha. Hauwezi kumwambia thank you kwenye mtandao Erasto Nyoni kwa kazi ambayo ni kubwa, lakini Sawadogo ambaye mfanya kazi hewa mpaka sasa hivi hajampa thank you. Ndio maana nakwambia hivi, kuongoza makolo ni rahisi zaidi kuliko kuongoza kitu kingine chochote duniani. Kwa sababu vitu vidogo, yani sisi tufanyia upuzi huo sisi. Wewe tunakwambia wewe umetukosea kama watu wengine. Mtu wa kwanza ambaye mimi nistahili ambaye ninaona kuondoka ni Sawadogo. Lakini kwa sababu gani? Alisaini mkataba miaka 3. Vunja mkataba umpe milioni 300 yake 400 yake. Wanayo. Wanaamua kukaa na jipu. Wajua jipu lishaiva, kazi yake ni kukamua ili tupone. Lakini anaamua kukaa na jipu. Wanaanza kupata, unapata maumivu ambao haina maana yoyote katika mpira.
Wanatamani ila wanashindwa.
Wanatamani lakini wanashindwa. Leo unamsajili Okra, unamsajili miaka 2, unampa milioni 200, 300. Hapa ni milioni mia ngapi unavunja mkataba? Si unanielewa? Yaani wao wanapata hasara kwa sababu wachezaji wanaondoka, wanalazimisha kuondoka, unawalipa pesa. Sisi wachezaji wanaondoka wanatuingizia pesa.